Rapper Birdman anaufunga mwaka huu 2021 kuelekea mwaka 2022 vibaya, na hii ni kutokana na kufunguliwa mashtaka na kampuni itwayo Sycad Management ikimdai fidia ya dola 147,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 338 kama pesa ambazo ameweza kukwepa kodi kwa miezi mitano kwenye mansion ambayo amepanga huko Los Angeles, na kwamba kwa sasa pia anatakiwa kuondoka haraka sana katika mjengo huo. Sycad Management ni watu ambao wanafanya kazi ya kuhakikisha watu ambao wanahitaji kupata nyumba kwa ajili ya kupanga, basi wanawalink wamiliki wa nyumba pamoja na watu ambao wanahitaji huduma hizo. And waliingia makubaliano na rapper Birdman ya kwamba msanii huyo kwenye mjengo huo atakuwa analipa dola 33,000 kwa kila mwezi, na makubaliano haya yalikuwa ni ya mdomo, hakuna contract ambayo walifanya kwa njia ya maandishi tena kisheria, na kwamba mpaka sasa rapper huyo ameweza kufikisha miezi mitano hajafanya malipo yoyote. Lakini sio hivyo tu, ukiachana na dola 141,000 ambazo zinadaiwa kwa pesa tunasema ya pango, kuna fedha zingine ambazo wanadaiwa. Hizi ni kiasi cha fedha dola 6,624 ambazo hajalipa kwa ajili ya usafi kwenye mjengo huo. So jumla kiasi chote cha fedha ni dola 147,624 sawa na pesa za Kitanzania milioni 338 ambazo anadaiwa rapper Birdman kwa kukwepa kulipa kodi kwa miezi mitano. According to Radar Online ambao wamekuwa watu wa kwanza kutoa taarifa hii, wamesema kwamba kutokana na documents ambazo wameweza kuzipata za mashtaka ambayo yamefunguliwa dhidi ya Birdman, taarifa inasema kuwa rapper huyo anatakiwa kuondoka kwenye mjengo huo uliopo Los Angeles haraka sana, na mmiliki wa nyumba hataki tena kumuona msanii huyo akiendelea kuishi hapo. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.